رمضان رمضان.
وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل والتفاسير، وارزقنا اتباعه يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه وأنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا تواب يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Maashara alhadhirin, tukiwa katika Ramadhani ya pili, tukiendelea na durusi zetu kama tulivyoanza jana na tulivyoeleza kwa tutarudi katika taratibu ya asli ya darsa za msikiti huu. Kwa siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya durusi za sira, za kueleza sira za shakhsiyati mbalimbali. Na Ramadhani hii tumewachagua wale wanawake wanne au watano bora kama anavyotueleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi yake, kamula minar rijali kathir, walokamilika katika wanaume ni wingi, walam yakmul minan nisai illa arba'a, lakini hawakukamilika katika wanawake isipokuwa wanawake wanne. Kisha akawataja nao ni Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid na Sayyidatuna Fatima bintu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na Sayyidatuna Asiya imraatu Fir'aun, na Sayyidatuna Maryam bintu Imran alayhinna salam. Kwa hivyo inshallah barnamiji ya Ijumaa ya mwezi huu Ramadhani hii inshallah itakuwa ni kuwaeleza hawa wanawake. Na leo tukianza na Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid. Sayyidatuna Khadija majina yake ni Khadija bintu Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Iwachanganyika nasaba yake ya kukutana na nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa huyu Qusay ambao kwamba ni babu watatu wa Sayyidatuna Khadija. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Qusay ni babu wanne, sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Kwa hivyo kwa Mtume Qusay ni babu wanne, kwa Sayyidatuna Khadija Qusay ibn Kilab ni babu watatu. Yani Sayyidatuna Khadija ni shangazi yake Mtume kiukoo, lakini si shangazi yake ya kuwa ni dadake babake moja kwa moja, la, kiukoo ni shangazi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisha akaja akamuoa, na wako hapa waliooa mashangazi zao na makhalati zao kiukoo, si kimoja kwa moja. Bila shaka shangazi na khalati ameharamishiwa mtu, ni katika maharimu wake, lakini kiukoo ambayo kwamba ni binti am ama binti khala ya baba, si haramu kuwaoa, waruhusika kuwaoa. Na Sayyidatuna Khadija pengine ndiye mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliye na ukaribu wa kifamilia zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Au ni Sayyidatuna Ummi Habiba. Naam, itakuwa ni Sayyidatuna Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, kwa sababu hawa wakusanyika kwa Abdu Manaf ibn Qusay. Ilhasil ni kuwa Sayyidatuna Khadija ana ukaribu wa kidamu na wa kifamilia na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na fadhila zake na sifa zake ni nyingi sana. Ni kama anavyotuambia Imamu Dhahabi katika Siyar, atuambia wa manaqibuha jamma, na sifa zake, uzuri wake, fadhila zake Sayyidatuna Khadija ni nyingi sana, hazihesabiki. Lakini insha Allah kwa madakika haya machache tuliokaa hapa tutajaribu kueleza mawili matatu kutokamana na habari zake radhiyallahu anha wa ardhaha. Sayyidatuna Khadija ndiye mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii yatosha kuwa ni fadhila. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuoa kabla ya kumwoa Sayyidatuna Khadija, na hakuoa wakati amemuoa Sayyidatuna Khadija mpaka alipokufa. Na kimetokea kisa kama inavyotueleza tarikh baina ya Sayyidatuna Aisha na Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Aisha alikuwa ni mke katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Sayyidatuna Fatima alikuwa ni binti ya Mtume ambaye mamake ni Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Aisha alikuwa ndiye mke mdogo kabisa na mke bikra aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe alikuwa akijifakhiri kwa hili, kwa yeye ameolewa ni mke mdogo. Wengine wote waliobaki katika wake za Mtume ikiwemo Sayyidatuna Khadija walikuwa washaolewa kabla ya kuolewa na Mtume. Sasa Sayyidatuna Aisha akamwambia Sayyidatuna Khadija, akamwambia Sayyidatuna Fatima kuwa mimi Mtume amenioa nikiwa bikra, lakini mamako alimuoa akiwa thayyib, ashaolewa tayari. Sayyidatuna Fatima kwa kuwa Sayyidatuna Khadija ni mamake, likamwingia hili moyoni, maneno ya wanawake pamoja na ubora wao, lakini mwisho wa siku ni wanawake. Sayyidatuna Khadija akaenda kumshtaki, Sayyidatuna Fatima akaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wa sallam maneno haya ya Sayyidatuna Aisha, kuwa Sayyidatuna Aisha wajifakhiri kwa yeye ndiye aliyeolewa bikra, na mamangu mimi Khadija tunayemzungumzia leo alikuwa si bikra, ni thayyib, alikuwa ni mke mkuu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamfundisha Sayyidatuna Fatima, akamwambia akisema tena maneno hayo mwambie, lakini mimi mamangu alimpata Mtume akiwa ni bikra, Mtume hajaoa, alikuwa ni mpya kabisa, yeye ndio akamwanza, yani akampata fresh, lakini wewe ulikuwa umempata yeye ashaoa kabla yake. Wakapambana Sayyidatuna Aisha na Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima akamwambia maneno haya Sayyidatuna Aisha. Sayyidatuna Aisha akafahamu kuwa hili si jawabu lake, akamwambia salli ala man allamaki hadha, msalie yule aliyokufundisha haya maneno, msalie. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kwa hivyo Sayyidatuna Khadija yatosha kuwa ni fadhila kuwa yeye ndiyo wa kwanza aliyoolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume hakuoa baada yake mpaka kufariki kwake, na yeye aliolewa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama wanavyotuambia almuhaqiqun katika almuarrikhun, kwa aliolewa, pengine aliolewa ndoa mbili kabla ya Mtume, na zote katika ndoa mbili waume zake wakifariki wakimwacha ni mjane. Sayyidatuna Khadija alikuwa kama wanavyotueleza dhata malin wa jamal, alikuwa na mali mingi na uzuri wa hali ya juu. Ilikuwa mabwana wa Quraishi wakenda mbio katika kutaka kumuoa radhiallahu anha. Na yeye alikuwa akifanya biashara, alikuwa na mali mingi, Mwenyezi Mungu amemjalia, na wenye sira katika kueleza wasema pengine haya mali aliyarithi kutoka kwa wazee wake, lakini pia aliyarithi kutoka kwa wale waume zake waliofariki, kwa sababu wote walikuwa ni waume wa kutoka katika kabila za kitajiri, Banu Makhzum, Na mfano wake katika kabila tajiri za Kikureishi. Hasa akawa na mali mingi sana, lakini hakuyakalia yale mali, hakuyawata tu yakawa tasa hayazai, aliyafanyia biashara. Na biashara yake ilikuwa ni ya mudharaba, kanat tudharibu bimaliha, alikuwa akifanya mudharaba biashara yake. Lugha hii ya mudharaba utaisikia leo katika albunuk alislamia, benki za Kiislamu. Nao ni mfumo wa kibiashara. Wewe kama mwekezaji investor, umpe mtu mali yako bila wewe kuifanya ile kazi. Wewe ukampa mali yako, yeye ndio akaenda kufanya kazi na yale mali, kisha mkagawanya ile profit mnayopata. Kwa hivyo yeye ametoa pesa, wewe ukatoa kazi, yani ukafanyia kazi, wewe ndio ukaenda ukashughulika ukafanya kazi, ndio kukapatikana faida, kisha mkagawanyana katika faida. Lakini katika mudharaba ikipatikana hasara, hasara huwa ni ya yule mwenye mali. Yule mwenye mali ndio atapata hasara katika mali yake, na yule alofanya ile kazi hasara yake itakuwa ni ule wakati wake na bidii yake, yani amepoteza wakati wake na time yake na bidii yake na safari zake, panda shuka bila faida. Hiyo ndio itakuwa hasara zake. Na hili ni jambo la kuangaliwa hasa katika mifumo ya benki za Kiislamu, na hatuko katika mada hiyo. Lakini Sayyidatuna Khadija alikuwa akifanya biashara namna hii, akiwachukua wanaume na watu katika Makuraish, akiwapa mali yake, wao wakenda wakiyafanyia biashara, kisha ikipatikana faida wakigawanya. Hata katika ulama ambao kwamba wanapinga kutumiwa dalili kuwa Sayyidatuna Khadija alifanya biashara, kwa hivyo wanawake waruhusika kutangamana na wanaume katika biashara. Ulama wanaokataa istidlali hii wasema kuwa Sayyidatuna Khadija ndiyo alifanya biashara, lakini hakutoka yeye ndio akaenda sokoni, hakutoka yeye ndio akaenda safari za Sham. Kanat tudharibu bimaliha, yeye alikuwa akimpa mtu yale mali yake, kisha yule mtu ndio akaenda akisafiri akifanya biashara, yeye akipata profit ile riba. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa mfumo wa biashara yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakadiria kwa makadirio yake na kwa hikma yake kuwa katika safari moja katika masiku akampa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mali yake, ndio Mtume awe mudharibi, yule mwenye kupewa mali aende akafanya biashara. Na hii ilikuwa ni kabla hajamuoa, kabla hawajaoana. Mwenyezi Mungu tu alikadiria katika watu waliopewa na Sayyidatuna Khadija mali yake kwenda kuyafanyia kazi, akawa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akachukua yale mali akafunga nayo safari ya kwenda Asham, kwenda kuuza bidhaa za kutoka Makka kule na kununua bidhaa za kutoka Sham kuja kuuza Makka. Sayyidatuna Khadija akampa kijakazi chake ghulam, mmoja katika vijakazi wake, watumwa wake, Maisara, akampa ili afuatane naye katika hii safari. Kwa hivyo Mtume akatoka na huyu Maisara pamoja na mali ya Sayyidatuna Khadija na mali yaliyonunuliwa na pesa za Sayyidatuna Khadija kwenda kufanya biashara katika sehemu za Sham. Huyu Maisara akaona al-ajaib katika safari, akaona maajabu makubwa. Akaona kuwa huyu mtu kila tukipita karibu na miti nasikia sauti ile miti ikimsalimia, kila tukipita karibu na majabali na mawe nasikia sauti majabali yakimsalimia. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye mwenyewe atuambia katika hadith, inni la a'rifu hajaran bi Makka kanat tusallimu alayhi, mimi nalijua jabali nje ya Makka, jabali hili lilikuwa likinisalimia mimi. Na hii ilikuwa ni kabla ya utume, kabla hajapewa utume. Na hizi miujiza ambayo kwamba yatokea kabla ya mtume kupewa utume, kilugha za kiilmu yaitwa irhasat. Kwa Kwa hivyo zilikuwa zikimtokea Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Maisara huyu kijakazi cha Sayyidatna Khadija alikuwa akiyashuhudia haya, mti wa msalimia, jiwe la msalimia, mara kuna kiwingu katika Sahara, jangwa lile, jua kali, lakini kuna kiwingu cha mhami cha mpa kivuli. Akaona pia maajabu ya tabia zake nzuri, mtu mcheshi, mkweli, mwaminifu, tabia zake rahisi sana. Akaona pia maajabu ya uhodari wake wa kufanya biashara. Safari ile ikapata natija ya faida kubwa sana. Waliporudi kutoka kwenye safari hii, Maisara huyo akamtolea hikaya, akamtolea hadithi sasa huyu Sayyidatna Khadija, akamwambia kuwa nimeona maajabu kutoka kwa yule Muhammad, nimeona kadhaa na kadhaa na kadhaa katika habari ambazo kwamba ni ajaib, hazitokii kwa mtu mwingine. Na safari ile ikapata faida kushinda safari zingine zozote na kushinda biashara nyingine yoyote aliotoa Sayyidatna Khadija mali yake kwa mtu afanye. Baada ya kusikia habari hizi, Sayyidatna Khadija faraghabat ala zawajiha, akapendelea aolewe na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na wenyewe watuambia, ukitaka kumjua mtu hakika ya tabia zake, muangalie katika mambo mawili. Kitu cha kwanza, amiliana naye kipesa, fanya biashara naye ama mkopeshe, ama amiliana naye kipesa kwa aina yoyote ile ya pesa, utamjua uaminifu wake na tabia zake katika pesa, ubakhili wake, ukarimu wake, uaminifu wake, utaujua hapo. Na kitu cha pili, safiri naye, nenda safari naye pale ambapo kwamba hayuko mjini kwake, yuko nje, hana kazi, hana bazi, ndo utajua maneno yake, utajua urahisi na uzito wa tabia zake. Na hili ndilo alilolipata huyu Maisara. Alisafiri naye akayaona haya, akamsifia Sayyidatna Khadija. Sayyidatna Khadija akapendekezewa mno, akatamani kuolewa na yeye. Akamtuma mmoja katika marafiki zake kwa jina Safia, akamwambia nenda ukamnong'onezee Muhammad, mbona hajaoa na kama ataka kuoa na kuna mke, lakini usinitaje mimi. Safia yule akatoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza maswali kama wewe bado ama? Mtume akamwambia tayari na shida za kifedha, sijajipanga, kama zilivyokuwa lugha za mabarobaro leo. Na umri wake ulikuwa ni miaka 25. Safia huyu akamwambia, basi mimi na mke mzuri ukikubali, Khadija bintu Khuwailid, wamfahamu wewe na wafahamu tabia zake na wafahamu usafi wake na wafahamu mali yake na wafahamu uzuri wake na nasabi yake. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia sawa, haina shida, lakini wacha nishauriane na ammi yangu. Akaenda kushauriana na Abu Talib, ammi yake. Abu Talib akamwambia, ni'ma ni'ma mraa, huyo ndo mwanamke bora, ajmalu nisai Quraish, huyo Khadija ndo bora katika wanawake wote wa Makureish, watu wampigania. Kama wewe umeafiki na mimi nimeafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliitilia taufiki lile, akatoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ammi yake Abu Talib, wakaenda kumtaka kumposa Sayyidatna Khadija, kisha na ndoa ikafungwa siku ile ile ya posa. Watuambia kwa ikhtilafu ya riwaya, imma ni babake Khuwailid aliyomfungisha ndoa au Khuwailid alikufa kabla ya hapo, aliyomfungisha ndoa ni ammi yake Amr ibn Asad. Kwa hivyo Sayyidatna Khadija akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati huo Mtume ana miaka 25, Sayyidatna Khadija ana miaka 40, na hii ndiyo kwa sahihi ya riwaya za tarikhi. Wako wengi wanaozungumza kulitilia shaka hili, alikuwa si miaka 40, ni miaka 30 au 28, lakini yote Hayana mashiko ya kiriwaya. Riwaya imekuja sarih iliyotegemewa na ulama wa tarikh kuwa miaka yake ni 40. Pengine wenye kutilia shaka watuambia yawezekana vipi kuwa miaka yake Sayyidatuna Khadija ilikuwa ni miaka 40 kisha akazaa watoto 6 baada ya hapo? La, hii si sababu, si hujja, kwa sababu leo na sisi tumefanya bahth research tukaona kuwa mwanamke kufika ile miaka yake ya kuwa hazai tena, menopause ile, average wa mwanamke wa miaka yetu ya leo ni miaka 52, 52 years ndio yafika ile stage ya menopause, wa hawezi tena kuzaa. Na baina ya 40 mpaka 52 ni miaka 12, yawezekana sana kukazaliwa watoto 6 hapa wakapishana miaka miwili miwili. Sisi tuna ndugu zetu, tuna katika wazee wetu, maami zetu wenye wamepishana mwaka mwaka tu. Na ulama wa ilmu nafsi na ilmu tib watuambia kuwa miaka hii yenda yakipungua, yani hii 52 imepungua, zamani ilikuwa ni juu ya hapo, na miaka 10, 20, 30 itakayokuja, miaka hii ya kuwa mwanamke hazai tena itapungua zaidi, itafika mpaka 40, pengine waliyadhu billah 30, kwa sababu henda yakipungua kwa sababu ya bia environment anayoishi nao ndani yake mwanamke. Kwa hivyo Sayyidatuna Khadija aliolewa na Mtume akiwa na miaka 40 na alizaa watoto 6, na hii ndiyo kauli mashuhur na kauli mu'tamad inayotegemewa kwa ulama wa tarikh. Sayyidatuna Khadija katika fadhila zake ni kuwa yeye ni awwalu man amanat bin nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye ndio wa kwanza aliyomwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika viumbe wote, majini na binadamu, wanaume na wanawake, yeye ndio wa kwanza aliyomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali waliopeleleza katika ulama watuambia baina yake na baina ya Muislamu wa pili Sayyiduna Abu Bakr ilipita muda mrefu, yaweza kupita mwaka au miaka miwili. Pengine baina yake na Sayyidina Ali, kwa sababu Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuwa akiishi pale nyumbani, ndio kulikuwa hakuna muda mrefu, lakini yeye ndio wa kwanza aliyomwamini Mtume, na ilipita muda mwingi kwa yeye peke yake ndio Muislamu, yeye na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala wajhi al-ardh, katika uso wa ardhi hii. Hii yatosha kuwa ni fadhila kubwa. Na wahi wa kwanza ulipomteremkia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko katika gharu Hira, kama kilivyo kisa maarufu. Akateremkiwa na Jibril, akashtushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapatikana na mshtuko na fadhaa na dhiki kubwa, hajui ni kitu gani kilichompata, hajakifahamu bado. Akakimbilia kwa mtu wa kwanza, kwa mke wake Sayyidatuna Khadija. Na angalia neema ya kuwa na mke mwema, mke bora. Wingi katika sisi leo wakipatikana na dhiki, kama ana dhiki yuakimbia, haendi nyumbani, si kuwa yuenda nyumbani ili afarijike, hataki kwenda nyumbani kwa sababu akienda nyumbani zile dhiki zake zitaongezeka kule. Lakini neema ya kuwa na mke mwema kama Sayyidatuna Khadija, Mtume alipopatikana na jambo hili akakimbilia kwake na babaiko kubwa na mshtuko mkubwa. Sayyidatuna Khadija akamtuliza, akamwambia, wallahi la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa khizi, Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa, hawezi kukupa shida na dhiki wewe. Innaka latahmilu al-kalla wa tasilu ar-rahima wa tu'inu ala nawaimi ad-dahr wa tuaddi al-amanata wa tasduqu al-hadith. Wewe wasema ukweli, wewe waweka amana za watu, wewe waunga vizazi, wewe wasaidia watu, wewe wampa mtu ambaye hana, wewe ni mkarimu. Akamtondolea zile tabia zake nzuri. Kwa tabia hizi nzuri Mwenyezi Mungu hawezi akakupa khizi, hawezi akakufedhehesha.
Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akija yule na Mtume watuambia alipokuja mara ya kwanza Jibril, kisha akaondoka Jibril, Mtume akawa bado hajafahamu vizuri yule ni malaika ama ni jini ama ni shetani yuacheza na akili yangu, hajamfahamu kisawasawa. Sayyidatna Khadija akamwambia akija tena, yani Jibril akija tena ukimwona niambie. Akakaa Mtume akamwambia Sayyidatna Khadija, huyu amekuja namuona, ibni ara, mimi namuona huyo hapa. Sayyidatna Khadija akamchukua Mtume akamweka katika mapaja yake, akamweka katika paja la kulia, akamuuliza atarah, wamuona sasa? Akamwambia naam, namuona. Akamchukua akamweka katika paja la kushoto, atarah, wamuona? Akamwambia naam, namuona. Fakashafat an sadriha wa an ra'siha, Sayyidatna Khadija kisha akafungua kifua chake akakiwacha wazi, akafungua na kichwa chake akajiwacha nywele na kifua wazi. Kisha akamuuliza atarah, wamuona sasa? Akamwambia la, simuoni sasa. Akamwambia abshir fa innahu wallahi malak wa laysa bishaitan, chukua bishara, huyo wallahi ni malaika si shetani. Na hii ulama watuambia ni katika habari zinazotuonesha fiqhi na ilmu ya Sayyidatna Khadija. Ilikuwa ni kabla ya Uislamu, lakini ajua kuwa malaika hawezi kukaa mahali ambapo kwamba mwanamke amejiwacha uchi. Alafu akamwambia huyo bila shaka ni malaika si shetani. Kisha Sayyidatna Khadija alikuwa na ibni ammi yake, kazini yake, yani Waraqa ibn Naufal ibn Asad. Waraqa huyu alikuwa katika Makureishi walioingia katika dini ya Unasara, Ukristo. Na Makureishi maalum, Makureishi walikuwa ni watu wa kuabudu masanamu, hawana mitume, hawana Isa, hawana Musa, hawana, wao ni pagans wale waabudu masanamu tu. Lakini manasara wa Kristo walikuwa wanao ilmu ya mitume waliotangulia, walikuwa wakimfuata Sayyidina Isa na waelewa habari za Sayyidina Musa kabla yake. Kwa hivyo Sayyidatna Khadija akamchukua mtume akampeleka kwa huyu Waraqa, na alikuwa ni mjuzi katika ilmu ya Kinasara. Akamwambia isma, isma min ibni akhi, msikize huyu mtoto wa ndugu yako. Mtume akamtolea zile habari na kila alichokiona. Waraqa huyu akamwambia innahu namusul akbar alladhi unzila ala Musa, yule anayekujia yani Jibril, yule ndiye waziri mkubwa, yule ndiye aliyemteremkia Musa. Wa innaka wallahi lanabiyyun mursal, na wewe wallahi wewe ni mtume umetumilizwa. Wa innaka wallahi wa inni ushhiduka annaka alladhi basharahu ibn Maryam, na mimi nakushuhudia kuwa wewe ndiye yule aliyotoa bishara Isa ibn Maryam, Nabii Allah Isa, kuwa atakuja. Wa inna qaumaka la mukhrijuka, na hakika hao watu wako Makureishi hapa Maka watakutoa hapa, watakutoa katika huu mji wako. Mtume akamuuliza awa mukhrijiyahum, watanitoa wao? Ambia naam. Ma qala rajulun bimithli ma qulta illa wa akhrajuhu qauma, hakuna mtu alosema mfano wa maneno ambayo kwamba wayasema wewe, yani ya utume, isipokuwa watu wake waliomtoa. Wa innaka latu'maru bil jihad, na wewe utaamrishwa upigane jihad. Wa in adrakani dhalik la ujahidanna ma'aka, na mimi nikiishi mpaka ukaja huo wakati ukaamrishwa upigane jihad, Waraqa amwambia Mtume, mimi nitapigana na wewe. Lakini Mwenyezi Mungu hakumpa umri baada ya hapo huyo Waraqa, baada ya miezi fulani akafariki. Baada ya muda ndiyo ikateremka sura ya Ayuhal Mudaththir qum faandhir mpaka mwisho, na ulama watuambia hapa ndio ukawa mwanzo wa risala, mtume kupewa amri sasa Ya kwenda kuitoa risala, kueneza ujumbe ya kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kuwa Mwenyezi Mungu ni Mola mmoja peke yake. Na hapa ndipo wakaanza sasa kufanya da'wa, wakasilimu wengine akiwemo Sayyiduna Abu Bakr. Muda mrefu baada ya kuamini Sayyidatuna Khadija na kuamini pia Waraka ibn Naufal katika wanaomuhisabu katika ulama kama walioamini na Waislamu na katika Waislamu. Sayyidatuna Khadija akaishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miaka ya mwanzo ya utume wake, na ndiyo iliyokuwa miaka ya dhiki, miaka ya kupigwa vita, miaka ya kufukuzwa, miaka ya kuteswa watu. Sayyidatuna Khadija ikabidi awagurishe banati zake Sayyidatuna Ruqayya na Sayyidatuna Umm Kulthum kwenda Al-Habasha kwa sababu ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidatuna Khadija akatoa mali yake kumpa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuupa Uislamu uenezwe na kulisha maskini na wanyonge na waliofukuzwa kwao kwa sababu ya kusilimu. Sayyidatuna Khadija mpaka akaingia katika shi'bi ya Abi Talib. Ilifika wakati Makureishi wakamkata Mtume, wakamkata wakamwekea embargo ile ban ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliomwamini katika Waislamu na Banu Hashim wamekatwa, hawaruhusiwi kufanyiwa biashara nao, hawauzeshwi, hainunuliwi bidhaa kutoka kwao, haiuziwi bidhaa, hawauziwi bidhaa wao. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawekewa njama ya kuuawa mpaka ammi yake Abu Talib akaona kuwa ni rai nzuri waingie pamoja wote Banu Hashim na waliofungamana na wao katika Waislamu katika shamba lake Shi'b ya Abi Talib. Wakaingia huko kwa muda usiopungua miaka 3 mpaka 5, ulama watuambia. Hawana biashara, hawana lolote. Mali inayotumika huko ndani ni mali ya Sayyidatuna Khadija. Yule aliyokuwa multi-billionaire mwenye mamilioni mamilioni ya pesa ya biashara, mali yote yale yakaisha, kwa sababu yualisha watu wote wale usiku mchana, mpaka mali yakaisha, kama wanavyotuambia katika tarikhi, wakawa wala manyasi wala majani wala mifupa ilokauka wala vitagaa vya miti. Akadhoofika sana hali yake Sayyidatuna Khadija, mpaka ilipoondolewa ule mkataba katika Al-Kaaba wa kuwakata Waislamu. Sayyidatuna Khadija hakuishi tena miaka mingi, bali aliishi miezi tu kadhaa akafariki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusahau fadhila yake, hakusahau himma yake na juhudi yake hata baada ya kufa kwake. Sayyidatuna Aisha atuambia katika hadithi, ma ghirtu ala imra'atin ma ghirtu ala Khadija, mimi sikumuonea wivu mwanamke yoyote kama nilivyomuonea wivu Khadija. Wa inni lam araha, na mimi sikumuona kamwe huyo Khadija. Akiolewa Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Khadija alikuwa shakufa kwa miaka 3. Akiingia nyumbani kwa Mtume pengine alikuwa ni miaka zaidi ya hayo. Lakini atuambia mimi sikumuonea wivu mwanamke kama nilivyomuonea wivu Sayyidatuna Khadija. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yukthiru min dhikriha, Mtume alikuwa akikithirisha sana kumtaja Khadija, Khadija kila wakati Khadija. Mpaka atuambia Sayyidatuna Aisha kuwa alikuwa akija dadake Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Hala bintu Khuwailid, alikuwa akija kubisha katika mlango akiomba idhni ya kuingia nyumbani kwa Mtume. Mtume alikuwa ukibadilika uso wake akisema, Allahumma Hala bintu Khuwailid ukhtu Khadija, huyo amekuja Hala bintu Khuwailid dadake Khadija. Sayyidatuna Aisha atuambia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana idha dhabaha shatan, alikuwa akichinja mbuzi au kondoo. Qala, alikuwa akisema arsilu biha ila asdiqai Khadija, chukueni hii nyama kawagawanyieni marafiki zake Khadija. Hatta qultu, mpaka Sayyidatuna Aisha asema, mpaka nikasema Khadija Khadija, kaan lam yakun fi dunya ghairu Khadija, kana kwamba hii dunia hakuna mtu mwingine, Khadija tu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, inni ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa mapenzi yake. Sayyidatuna Khadija atuambia, Sayyidatuna Aisha atuambia, kwa safari moja Mtume alikuwa akimtaja Khadija Khadija mpaka yakanitoka maneno, akamwambia ajuza qad abdalaka Allahu khairan minha, kikongwe ajuzi, yani mwanamke mtu mzima mzee. Manake Sayyidatuna Khadija alipofariki alikuwa na miaka 65. Sasa mwanamke mtu mzima, Mwenyezi Mungu amekubadilishia, amekuletea mwanamke bora kushinda yeye, yani yeye Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Aisha, kwa sababu yeye alikuwa ni mwanamke mdogo. Ajuza qad abdalaka Allahu minha khaira, Mwenyezi Mungu amekubadilishia, amekuletea mwanamke bora zaidi. Atuambie Sayyidatuna Aisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faghadaba ghadban hatta qultu fi nafsi Allahumma in adhhib ghadabahu. Asema akakasirika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sijawahi kuona hasira kama hizo, mpaka nikasema katika nafsi yangu, ya Allah, ondosha, ondosha hii ghadhabu, ondosha hii hasira katika uso wake. Wa inni la adhkuruha bisu'in qat, na sitomtaja tena Khadija kwa uovu baada ya leo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia kwa Khadija, amanat bi idh kafara bi annas, Khadija aliniamini mimi wakati watu walinikufuru. Wa atatni min maliha hina mana'ani annas, akanipa katika mali yake wakati watu walinikataza mali yao. Wa wasatni idh taradani annas, na yeye ndo alionipumbaza wakati kila mtu yanikimbia, hakuna mtu anitakaye. Wallahi la yubdilani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hawezi kunibadilishia akaniletea bora kushinda Khadija. Watuambia katika riwaya tukimalizia kuwa baada ya ghazwatu Badr, baada ya vita vya Badr, walishikwa mateka katika Makureishi. Mmoja katika walioshikwa mateka na Waislamu ni Al-As ibn Abi Rabi', na huyu alikuwa ni mume wa Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hajasilimu, ni mume wa binti ya Mtume Zainab, ambao Zainab alikuwa ni binti ya Mtume, mamake ni Sayyidatuna Khadija. Na katika zawadi aliopewa na Sayyidatuna Khadija huyu Zainab alikuwa ni mkufu wa Sayyidatuna Khadija. Sasa waliposhikwa mateka na akashikwa mume wake, wale Makureishi wakaambia, waambie jamaa zenu wa kutoka Makka walete fidia, walete mali ya kuwakomboa. Ukileta mali tutawawacha. Fidia ya kuachiliwa huru alioshikwa mateka. Zainab huyu akatoa ule mkufu wa mamake akaupeleka kwa Waislamu, yani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mali ya ukombozi wa kutolewa yani katika mateka mume wake. Mtume akaletewa, akaambiwa hii imeletwa na Zainab yomkomboa mume wake. Akifungua akauona ni mkufu wa Khadija, akasema pale pale, qiladatu Khadija, fashammaha wa bassaha, akauchukua akaunusa ule mkufu, akaubusu. Kisha akawaambia masahaba, atadhanuna an tutliqu sarahahu wa an tarji'u ilaiha qiladataha, mtanipa ruhusa nimwachilie huyu yule mume wa Sayyidatuna Zainab, tumwachilie tu, lakini huyu mkufu pia nimregeshee mwenyewe. Wakamwambia bala ya Rasulullah, naam, al-amri ilaik, amri ni amri yako ya Rasulullah. Akauregesha Mkufu ule kwa Zainab akimwambia hafidhi alaiha fa innaha thamina, uhifadhi mkufu huu una thamani kubwa. Na habari za Sayyidatuna Khadija na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwake ni mingi sana, na habari ni nyingi sana za kuelezwa kwa dakika chache kwa mfano wa darasa hii, lakini insha Allah tuchukulie ni mabda, ni mwanzo wetu sisi wa kwenda kumsoma zaidi Sayyidatuna Khadija katika vitabu vya sira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazi khaira aljaza, na atufanye sisi tupate nasibu fungu katika tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wafanye wanawake wetu katika mama zetu na dada zetu na mabinti zetu wapate pia fungu katika tabia za Sayyidatuna Khadija na katika fadhila zake. Atukutanishe na wao katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Mwenyezi Mungu atupe ilmu na amal wa nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات رب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. سبحانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
رمضان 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 كريم،